Maombolezo 3 mstari wa 31, maandiko anasema, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu aliye hai, neno lake linasema Mungu hatamtupa mtu hata milele. Mungu hatomwacha mtu hata milele. Lakini tumeshuhudia mara ngapi sisi wanadamu tunapofanya dhambi ndio tunamkimbia Mungu. Mtu alikuwa mwanakwaya, amefanya uzinzi, amebeba ujauzito, anakimbia, hataki kuaga kanisa, anajificha. Nataka nikwambie, kosa la Adamu alipotambua amefanya dhambi ni kukimbia, kujificha ili Mungu asimwone. Kosa la Adamu na Eva ni kukimbia lile eneo ambalo Mungu aliwapa la kulitawala, wakaenda kujificha, wakakimbia nafasi yao. Nataka nikwambie mpendwa, yawezekana hata ni wewe pia ambaye Mungu alikupa utumishi, ulipewa karama, ulipewa huduma kwenye kanisa lako. Inawezekana ulipewa utumishi, labda serikali ilikupa nafasi, lakini kwa sababu umekosea ukaona ni vema ukimbie. Nataka nikwambie, kukimbia sio dawa ya kuondoa tatizo. Huwezi ukakimbia tatizo. Tatizo itakufuata popote unapoenda. Mchawi hawezi kukimbia uchawi, au mtu hawezi kukimbia uchawi wake. Tatizo liko mahali popote pale. Napenda nikushauri mtu wa Mungu, unapokuwa umekosea, lazima uende mbele za Mungu kwa toba. Huwezi ukakimbia aibu ya wanadamu. Mungu anakuona. Hata ungekimbia, ungeshuka chini kama alivyokimbia Yona, lakini bado watu wangetambua wewe ni mwenye hatia. Nataka nikwambie pia kuna baadhi ya watu wameweza kuua watu, wakakimbia mkono wa sheria, lakini mwisho wa siku wakabainika sehemu nyingine na wakabana na wakatoa siri ya huku walikotoka. Baadhi ya watu wanasema damu ya mtu haimwachi mtu salama. Kwa hiyo nataka nikwambie, kosa ili uweze kuliondoa lazima ukubali kutubu dhambi, kubali kuomba toba, kubali kunyenyekea, wala usije ukakimbia kanisa ukaenda kanisa lingine kwa sababu hawakufahamu. Nataka nikwambie bado hiyo sio dawa, sio solution ya kuhama kanisa moja kwenda kanisa lingine kwa sababu unahisi huko hawakujui ya kwamba wewe umefanya uzinzi, huko hawajui kwamba wewe umetoa mimba, huko hawakujui kwamba wewe umekuwa shoga, huko hawajui kwa sababu eti wewe huko umekuwa mwimbaji, umepewa nafasi, kwa hiyo unahisi watu hawakujui. Nataka nikwambie, anaweza asijue mchungaji wako, lakini Mungu aliyekuumba anajua. Anaweza asijue viongozi wako kunakoenda, lakini Mungu aliyekuumba anajua. Biblia inasema kwamba Mungu hatomtupa mtu kamwe. Tatizo linalofanyika ni mimi na wewe kumwacha Mungu, lakini Mungu yeye amesimama pale pale. Mungu hawezi kutuacha wanadamu, na ndio maana ukitambua umetenda dhambi, ukirudi mbele za Mungu kuomba toba, Mungu anakusamehe. Lakini swala la kukimbia dhambi, swala la kukimbia mji, wewe ni mwanamke umefumaniwa, badala ya kuomba toba kwa mume wako unaamua kukimbia, kubeba virago vyako unakimbia, bado hujamaliza tatizo, bado leo uzinzi itaendelea kufuatilia. Hata utakapoolewa sehemu nyingine bado utaendelea kufanya uzinzi. Wewe uliyekimbia, uliyetelekeza familia yako kwa sababu ya ugumu wa maisha, nataka nikwambie hata huko nakoenda bado maisha hayatakunyokea. Kwa hiyo hautoweza kusolve tatizo kwa namna moja ya kukimbia. Lazima utulie mbele za Mungu, umshirikishe Mungu kwenye jambo lako, liwe ni jambo la kifamilia, iwe umetenda dhambi, lazima upate solution, upate namna ya kulitengeneza tatizo lako ili Mungu aweze kuanza pamoja na wewe. Nataka nikwambie kilichomponza Adamu na Eva ni kukimbia, na ndipo Mungu alipotokeza kwenye bustani, kila mmoja anatoa sababu. Lakini kama mwanaume angetambua ametenda dhambi, angeweza kuanguka mbele za Mungu pale pale na kuomba toba ya kwamba Mungu, nimetenda dhambi, ninaomba unirehemu. Kwa hiyo wanadamu tunapotenda dhambi, dawa ya dhambi ni kutubu, ni kuamua kwa moyo wa ndani kutengeneza. Unapotubu kwa moyo wa dhati, Mungu aliumba mbingu na nchi atakurehemu, atafuta dhambi yako kama alivyosema kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya kwanza ya kwamba Mungu ataiondoa dhambi yako, hata ijapokuwa nyekundu sana, atakusafisha, utakuwa mweupe kama sufu. Nataka nikwambie mpendwa, wakati wa kutengeneza ni sasa. Usisubirie umelazwa kitandani ndio waite viongozi waje kukuombea sala ya toba. Omba sala ya toba sasa. Fatisha maombi, fatisha maombi haya.
Sema, Baba, niko mbele zako, ninatambua mimi ni mwenye dhambi, nimekuja mbele zako, ninaomba unitakase kwa damu yako Yesu. Ni kweli nilikimbia mbele za macho ya wanadamu, lakini sijaweza kukukimbia Mungu. Hata mtandaoni Mungu umeniona, hata sasa nilipo Mungu unaniona. Baba, ninaomba unitakase. Ninakiri dhambi yangu ya uzinzi, ninakiri dhambi yangu ya uongo, ninakiri dhambi yangu ya uuaji, ninakiri dhambi yangu ya ulevi. Mimi ni mwanadamu mwenye dhambi, nimetenda dhambi kwa moyo wangu, ninaomba unitakase. Naomba Bwana ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umeniokoa, umenitakasa na kunifanya kwa mwanafunzi wako. Amen. Pendwa msikilizaji, napenda nenda kwenye makanisa ya kiroho, nenda kwa mchungaji wako kamweleze ya kwamba Bwana amenisemesha, nimekubali kuja kutengeneza. Nenda ukatengeneze, haijalishi utasimamishwa kanisani kwa muda gani, lakini nenda, usikimbie kanisa, usihame kanisa, usikimbilie kwenye makanisa ya watu wengi ambao hawataweza kufuatilia maisha yako ya kiroho. Nenda ndugu yangu, tubu mbele za Mungu. Mungu anajua hata ujichanganye katikati ya maelfu ya watu, lakini Mungu anaijua roho yako. Kwa hiyo ni vema sana utengeneze maisha yako sasa kabla mauti haijakufikia. Uwe na siku njema, ubarikiwe sana.